Hello, it's Talk with Keza again. Karibuni katika kipindi changu. Kwa this time tuna mgeni wetu mzuri, our big boss, and it's Big Drone, Mr. Clinton. Known as Big Drone, drone pilot mkubwa, kijana wa Pastor Tony. Ya leo tunataka tumsikilize kwa upande wake kwa mambo machache katika hii tasnia ya kurusha droni, jinsi ilivyompelekea, jinsi ilivyo, yani tumjue tu kidogo yeye ni nani na amewezaje kuweza kubalansi mambo yake binafsi, mambo ya Mungu, mambo ya yani hivyo tuweze kumjua binafsi. Okay, kijana wetu tajiri boss. I celebrate you.
Una utambulisho mpaka unaweza ukastuka yuko wapi?
Okay, yes. Ni bosi. In fact ni mtu mkubwa yeye, si mtu mkubwa sana.
Kumbe ni mimi. Furahi.
So nilikuwa naomba tu tuambie.
Mm.
Mimi nakujua kama Big Drone, sidhani kama wengine wanakujua kama Big Drone.
Mm.
Yeah, watu wanakujua kama Big Drone, lakini they want to know you more.
Okay.
Yes.
Mimi naitwa Clinton. Clinton Joseph Mlitas.
Okay, it's Mr.
Yeah.
Clinton Joseph.
Sasa haya mambo ya big drone haya yamekuja wakati sasa tumeanza kutafuta njia ya kupata chochote kitu, na unajua nikaanza kufikiria nijiiteje, kwa sababu ukianza kujitafutia ugali kuna namna nyingi za kujiita. Enzi hizo nimejiita majina mengi. Kuna kipindi nilikuwa napenda sana msanii anaitwa Christian Bella, kwa nikajiita Maclintonis Bella pale. Hatari.
Nakuona.
Baadaye nikaona kama Clintonis inakuwa kama ya Kinyakyusa.
Haijakaa, haijakaa.
Nikaachana nayo, nikajiita Tony's. Nikaja nikatoka hapo, nikaja nikajiita Big Brand.
Mpaka Tony's.
Sasa Big Brand imekaa muda mrefu sana. Then baadaye nikaja nikaa nafanya graphics. Kwa nikawa najiita Big Clinton Graphics. Hatari. Then baadaye nikaona kwa sababu mimi nafanya vitu vingi, of course nikaona kwa nini nisitumie jina langu, lakini kwa sababu mimi ni mnene kwa appearance, Big ile nikachukua kama brand name sasa. Kwa hiyo najiita Big Clinton.
So you're proud, yani huna na yani ai nakuona.
Unyamwezi.
Okay, kumbe kuna hata changamoto ya kutafuta majina eti, maana naona umetaja majina mengi sana.
Then yeah. Then baada ya hapo nikasema sababu sasa hivi vingine nafanya lakini drone ni main objective. So nikasema ngoja nijiite Big Drone, then nikajiita Big Drone TZ. So nilipoanza kufanya kazi na Pastor Tony, kuna brother yangu mmoja anaitwa Brian, Mungu ambariki sana, akaniambia bro, unapojiita TZ ni kama unajiweka eneo moja hivi. Kwa nini usijiite tu worldwide? Aliponiambia ndo mimi sikumjibu kwanza.
Wow.
Nikaenda Instagram pale nikachange, nikaita tu worldwide.
Ukabadilisha.
Kwa hapo ndipo ilipotokea sasa Big Drone Worldwide.
Okay. Yeah, it's a nice name kwa sababu kwa watu wengi sasa hivi wanakujua kama Big Drone Worldwide.
Up to now.
Hayo majina ya nanili hawayajui.
Utukufu wa Mungu kwa sababu Mungu ana target zake.
Yeah, kweli.
Ndani ya target zangu ya.
So kwa yani umeitumia muda gani? Yani umeanza lini lini? Tasnia yako hii ya kurusha drone, changamoto zozote, kitu chochote yani.
Kiuhalisia mimi nimeanza production kama production 2014.
Bila kujua.
Yeah, kwa sababu mimi babangu alikuwa anafanya hizi kazi.
Okay.
Na kwa kipindi kile alikuwa ni mpiga picha mkubwa. Kwa sababu mimi namuona babangu anafanya kazi Jumamosi moja tuna wedding 8. Jumamosi moja kwa kipindi hicho.
Kubwa.
Lakini mzee wangu hajawahi kuniruhusu hata siku moja nifanye hii kazi.
Oh.
Hii kitu watu walikuwa hawajui. Mimi mzee wangu hata siku moja hajawahi kusema okay, sasa kamera hii hapa nini hiki hapa so unaweza uka no, hajawahi kufanya hivyo. Mimi nilikuwa mtoto wa tabia mbaya, unajua mbaya. Wangu of course ashanikataa mara nyingi tu.
Okay.
Na unajua ile mnakaa kawa na mazoezi, mwanangu kweli huyu.
Oh, wow.
Mbona kama hana kabisa elements zangu nilizonazo mimi.
Tabia zangu.
So mimi nikaanza kujifunza kwa sababu baba ilikuwa inabidi anichukue niende ukumbini nikasimamia project. Kipindi hicho ulikuwa ukumbini mnatengeneza project zile. Kwa hiyo ninaenda kuzisimamia wakati wao wameenda saluni. Kwa hiyo mimi mwenyewe tu kwa utundu wangu wakawa wakija wafanyakazi wa baba naanza kuuliza maswali.
Yeah.
Unaona? Kwa nini nini? Hii kitu gani? Hiki nini? Hiki nini? Hiki nini? Then mimi nikiangalia nikawa naangalia wanapopiga picha, wanapotafuta shots, wanafanya nini. Then mama yangu sio kwamba alikuwa na support mimi ni tabia zangu, lakini hakunikatia tamaa.
Ni mama, it's because ni
Kwa hiyo akawa ananipa nafasi. Mzee Kipindi hicho babangu anafanya hizo production, lakini still alikuwa ni mchungaji, ni mhubiri yani.
Mm. Baba. Mm.
Kwa hiyo anasafiri, akisafiri ofisini kwa mzee wangu naenda napiga passport na mama ananifundisha kuprint nini.
Mm.
So mimi nilikuja kumsurprise my dad. The siku ambayo namaliza mtihani wa mwisho wa form 4, jioni yake, kitu ambacho naweza kumsurprise my dad, siku ambayo namaliza mtihani wa form 4 jioni yake nilikuwa na kazi ya send off.
Mm. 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 Oh,
Na ile kazi ya send off, my dad ndo alikuwa kama pastor kuja kufungua kwa maombi. So mzee anafika ukumbini pale, anaona pale juu pale Maclintonis, unajua ile Maclintonis ndo nani? Alafu Mnyamwezi naingia pale kati. Huyu mpiga picha, mzee anashangaa kazi ya wapi, kajulia wapi?
mnakutana.
So nilikuwa babangu anapenda sana mieleka.
Mm.
So alikuwa babangu akiwa anaangalia mieleka, mama naye anakaa naye kule.
Mm.
Wakiwa wanaangalia mieleka sebuleni, mimi naingia chumbani kwa baba, naiba kamera.
Wewe? Oh.
Naenda nyuma ya nyumba. Sasa yaani kujifunza vile ambavyo niliviona.
Mm. Ulivyoona.
So safari yangu ilianzia huko, lakini nime struggle sana sana, tumeenda tumeenda mpaka 2018. Siku moja nikaenda kujiunga kanisa fulani.
Mm.
Of course, sio mbaya kulitaja, ni kwa Bishop Gwajima pale.
Mm.
Sasa kipindi hicho Ufufuo na Uzima ilikuwa ni kanisa kubwa. Nataka niingie media.
Mm.
So ananiambia wewe unajua nini na nini?
Mhm.
So nikasema na mimi najua kushuti, kupiga picha, kuedit, kufanya sijui graphics.
Mm.
Lakini moja ya kitu ambacho pia nilikisema ni mimi ni drone pilot. Of course sijai kurusha drone.
Mm. Oh, hilo uliwaambia.
Lakini nilisema kwa sababu kuna brother yangu aliendaga Poland akanunua drone. Kwa alivyorudi akatanaonyesha zile skills na nini, mimi nikawa tunamcheki tu yani, ile kumpiga tu kijicho.
Mm. Mm.
So najua drone kwa kuiona, sio kwa kuirusha. Unaona bwana hapo?
Mm.
Nilikuwa nasoma chuo DSJ pale Ilala, waandishi wa habari.
Mm.
So siku nimepigiwa simu, uko wapi? Niko chuo. Wakaniambia njoo Mzambarauni hapa.
Mhm.
Kuna nini? Njoo na mimi kwetu ni Pugu kwa wazee wangu. So Pugu nimefika pale Mzambarauni, kapewa drone.
Oh. For the first time.
Wewe sasa unajua kurusha drone?
Mm.
Chukua drone hapa hebu. Tunataka kesho tunaanza mkutano hapo kurusha. Nikamwambia nakumbuka nilikuwa na HTC kipindi hicho, simu fulani hivi, nikamwambia nakuja. Nikafuta chochoro, nikaangalia tu jinsi ya kuifungua ile drone kwa sababu niliuliza aina ya drone.
Mm.
Kwa nilipojua tu aina ya drone nikaenda namna kuifungua, kuiwasha, kutake off nishaona najua na kuiwasha na nini. Then nikaenda nika download application nikarusha drone.
Wow.
For the first time kwa nikarusha drone chini. Akasema kesho ibada inaanza hapa muda fulani njoo. So nikarudi nyumbani. Sasa nikawa tutorial kibao.
Mm.
Bi mkubwa wangu kama kawaida hapo sasa tayari nishaanza kwa kidogo at least.
Mm.
Kwa hiyo bi mkubwa wangu hapo anakubali harakati na mzee hivyo hivyo ikabidi kubali harakati.
Akubali.
So wakaniombea, kesho yake nikaenda. Nimefika pale, nimechukua drone, nimeenda sasa sehemu nataka kurusha. Sasa unajua na kiwewe yani nitakurusha drone.
Watu wengi nini.
Watu wakanifuata. Bwana kuna PA akaniambia kuna PA wa baba amegoma sirushe wewe.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna professional one ameletwa ambaye atakuja kuirusha hiyo drone.
Ndio kurusha.
So wewe utakuwa kama assistant wake.
Mm.
Kasema fresh, haina noma. Ilinikata lakini nikasema fresh, haina noma. So mimi nikawa sasa assistant wa mshikaji. Kwa hiyo nikawa namwangalia anavurusha, kaleta betri, nenda kuleta betri, kaleta betri charge, yaani kile kitendo tu mzee wangu kuona niko pale kwenye ile media, mzee ile trust ikaongezeka.
Mm. Anafanyaje? Mm.
Pale nikawa nimejifunza skills nyingi, vingine vya kutisha, vilikuwa vinanitisha, mbona kapeleka mbali sana, mbona kafanya hivi, mbona kafanya hivi. Then kanisani nikawa tayari sasa ni pilot wa kanisa. Baada ya hapo nikawa ni satisfy, nikawa narusha drone.
Okay.
So nimerusha drone 2000 na kama 19 hivi. Ilipofika 2020 nikahamia Moshi.
Mm.
Kwa hiyo nilipoenda Moshi kule hamna drone tena. Sababu ile drone kwa Moshi kulikuwa ni drone ya kanisa. So nikaacha kurusha drone, nikaanza kufanya graphics.
Mm.
Kwa hiyo nikafanya graphics ile 2020 mpaka 2021 mwezi wa 10 nikarudi Dar.
Mm.
So nilivyorudi Dar kweli nilikuwa niko ovyo ya ovyo hivi. So nikasema sasa hapa nitafanya nini? Sababu nimeenda kule hamna hela hamna nini, nafanyaje?
Mhm. Model zako.
So nilikuwa na mapilot wa drone ambao nilikuwa na group ambao moja niliadiwaga back in the days kabla sijaondoka, na kuna brother ambao alikuwa ndo ma star yani.
Mm. Mm.
Kwa mimi nikawa na DM WhatsApp, brother, mimi mdogo wako drone na pale na pale bwana, nisaidie, nipe nafasi hiyo tu 21, nipe nafasi bwana na nini hivyo hivyo.
Mm.
Nimeomba sana, yani nimekaa nyumbani, yani nimechakaa vibaya mno, mpaka mzee wangu Akanionea huruma, ikawa kila wiki ananipa 5,000 kama pocket money kwamba bwana, sasa bwana hii chukua.
Mhm. Naona umebanana sana.
Sielewi mtumishi wa Bwana.